Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Napofika mahala napoeleza, nataka mnielewe zaidi, kwa sababu nguvu, haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nguvu haihitaji ile unasema, nguvu haihitaji utakatifu, ila uwepo wa Mungu unahitaji holiness, utakatifu. Na ndio maana inaweza ikawashangaza wengi, wanaweza wakasema, mbona huyu tunamuona anafanya maishara mengi, mbona anafanya miujiza mengi, lakini tabia yake na namna yake ilivyo yuko tofauti. Haleluya! Yule anatumika na nini? Na nguvu. Na siwezi kumhukumu kwa sababu ni nguvu ya Mungu inayofanya kazi. Haleluya! Sasa kwenye hizi nguvu, amen, Bwana asifiwe. Niliwachekesha watu nikawaambia, Samsoni alitumika na nini? Na nguvu. Uliwahi kusikia kuna siku anaenda hekaluni kuomba? Hapana. Uliwahi kusikia anaenda mlimani kutafuta utakatifu? Bwana Yesu atusaidie sana. Samsoni alitumika na nini?
Na nguvu.
Nguvu tu ndio zilifanya kazi yake kubwa, tena zilifanya kazi sana, lakini hakuwa na mpango kusema kwamba watu watafute utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huko kote ni introduction tu ya mwezi Februari na mwezi wa kwanza mwishoni ndio nilianza kufundisha, lakini leo kwenye makosa, amen. Mara nyingi napenda ni conclude haya mambo yote niliyofundisha wiki nzima katika Morning Glory ili na nyinyi angalau mpate chakula. Amen.
Amen.
Maana yake mtu ataishi kwa nini?
Kwa mkate, neno
Bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Hatuishi kwa sababu mazingira yanasema nini, wala hatuishi kwa sababu watu wanasema nini. Tunaishi kwa sababu tunalo neno ndani ya maisha yetu, na hilo neno ndio linatufanya tuishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu akawa anazungumzia habari ya mkate kama neno la Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyokuwa wapi? Mbinguni. Utupe leo nini?
Riziki yetu.
Wengine wanasema riziki, lakini Biblia zingine zinasema nini? Mkate. Utupe leo daily bread, kisa Kiingereza inasema daily bread, yani mkate wa siku leo utakaoniwezesha mimi kuishi. Nikawaambia uokovu wa watu itategemea chakula gani wanachokula. Maisha tuliyokuwa nayo leo yanadipendi ni chakula gani unachokula ili uendane na maisha ya leo. Kama utakuwa na chakula kiko duni, lazima uokovu wako utashangaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyowaambia mwanzoni ya kusema ya kwamba Mungu naye ni mwingine, hayuko kama sisi. Anapotaka kukubariki lazima andae jaribu. Ndio shida ya Mungu. Akitaka kubariki lazima andae nini? Jaribu. Daudi peke yake ndio alijua katika Zaburi ya 25 23 nasema waandaa meza mbele ya watesi wangu. Yaani unaandaa baraka mbele ya nini? Ya watesi wangu. Na kikombe changu kinafanya nini? Hata kama umejazwa, lakini ujue unapewa baraka mbele ya nini? Ya watesi wako, ya maadui zako. Sasa itakapofika ukaanza kuona maadui wanainuka, ujue baraka hiyo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwenye makosa ambayo nilizungumza, makosa maana yake nini? Kuto kufanya kwa usahihi kile ambacho unatakiwa ukifanye, ndio makosa. Kilichowekwa, kilichoamriwa, kilichosisitizwa, usipokifanya kwa usahihi umefanya nini? Umefanya kosa. Bwana Yesu atusaidie sana. Moja ya Jumapili moja niliwaambia hapa ni kwamba Daudi alipowahesabu watu, amen, hakufanya dhambi, ila alifanya nini? Alifanya kosa. Na kila kosa lina nini? Lina ujira wake. Ndio tatizo hapo unapoogopa. Kila kosa lina nini jamani? Lina ujira wake, yani lina patilizo lake na lina malipo ya Bwana. You look good bwana, pendeza sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila kosa lina nini jamani?
Adhabu yake.
Lina adhabu yake. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 51, kwa sababu lina adhabu yake. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza, Daudi anaanza kumwambia Mungu, Ee Bwana, kwa wingi wa fadhili zako unirehemu. Rehema tunarehemiwa kwa sababu ya wingi wa nini? Na kwa wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Kosa lisipofutwa lazima linapatilizwa. Ndio Maana Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, napatiliza nini? Wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza, cha pili, hata cha nini? Cha tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoanza kuangalia, anza kuona ya kwamba je, familia yetu inakosa gani? Ukoo wetu unakosa gani? Taifa letu linakosa gani? Bwana Yesu atusaidie. Au kikundi tulichokuwa nacho kina makosa gani? Mbona hatuendi? Mbona tumestuck tu? Mbona hatufiki kule Mungu anataka tufike? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Haleluya. Ndio maana wakati Mungu anamtuma malaika kwenye Kutoka 23 mstari wa 20, anamwambia Musa, angalia namtuma malaika aende mbele yako, usimtie nini? Kasirani. Kwa sababu gani? Hatawasamehe makosa yao. Ambaye hakumsamehe kosa la kuingia Kanaani hakuwa Mungu, alikuwa ni malaika. Musa hakuingia Kanaani kwa sababu ya yule malaika, wala sio Mungu. Maana Mungu alimwambia mapema, huyo malaika ninayemtuma mbele yako msimtie nini? Kasirani. Maana hata wahurumia, kwa sababu malaika hana huruma. Mwenye huruma ni nani? Ni Mungu. Ukitembea na malaika wakati fulani wanachosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanachosha, utakuta kila wakati lazima kwambie funga, kitu kidogo funga. Bwana we, mpaka utafunga mpaka lini? Bwana Yesu atubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine nafundisha mambo magumu kidogo, lakini myapokee hivyo hivyo kwa sababu ni saa yake tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya, nasema usimtie kasirani. Musa akapiga mwamba mara ngapi? Alifanya dhambi, alifanya kosa? Sasa maisha yako ujue ya kwamba kuna makosa na kuna nini? Sasa kwenye dhambi sasa, Bwana Yesu asifiwe. Isaya 58 kwa Wakongomani 58. Amen. 58 mstari wa kwanza, Isaya inawaambia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Acha nisome mwenyewe tu. Amen. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Watu wana nini? Kosa. Nyumba ya Yakobo ina nini? Dhambi. Tuko pamoja hapo watu. Piga kelele kama nini? Tarumbeta. Paza sauti yako usiache, waambie watu wangu nini? Kosa lao, na nyumba ya Yakobo nini? Dhambi yao. Kwa hiyo nyumba ya Yakobo kilichosimama kwao ni nini? Dhambi. Kwenye watu wake Mungu kulikuwa na nini? Makosa. Kwa sababu walikuwa wanamlilia Mungu. Walichokuwa wanamlilia Mungu ni nini? Mbona mambo yanazidi kuwa magumu? Mbona hatuendi? Kile ulichoahidi mbona hakitimii kwenye maisha yetu? Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia maisha ya uokovu ni maisha ya miujiza. Bwana asifiwe sana. Maisha ya uokovu ni maisha ya nini jamani? Ya miujiza. Na hili neno nilianza nalo la kuambia kwamba katika uwepo na nguvu za Mungu, nilianza na ile Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 17, nasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifanye nini? Zifutwe, ili zije nyakati za kuburudishwa kwenu kwa kuwako Bwana. Kiswahili kinasema kuwako Bwana, lakini Kiingereza kinasema presence of the Lord. Maana yake kuwepo katika uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana maana yake ni yeye mwenyewe. Mnanisikia watu wa Mungu? Nguvu za Mungu anaweza asiwe yeye mwenyewe, kwa sababu Elia alimuona hivyo. Sijui mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11 inasema ikaja tetemeko, lakini Bwana hakuwemo. Ikaja nguvu ikatikisa milima yote, Bwana hakuwemo. Ukaja moto, ndio kinachowatesa watu leo hii. Wanaweza wakaona hapa watu wanaangushwa, viti vyote vinavunjika, wakadhani kuna Mungu, kumbe Bwana hayumo humo. Ikaja sauti ndogo ya upole ikamwambia Elia, unafanya nini hapa? Na Sikia wivu kwamba nimebakia mimi peke yangu. Bwana Yesu atuhurumie. Sauti ndogo ya upole inatumika na uwepo wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Inatumika na nini? Kuna wakati mwingine unaweza hata ukaniuliza mimi haya mafundisho nayatoaga wapi? Hata wakati mwingine sijui yanatoaga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Au sio bosi? Ukiniuliza kama mimi ni nabii, mimi nakwambia sio nabii. Kwa sababu sijawahi kusikia. Yesu asifiwe sana. Lakini ukianza kusikia hata kama katika uwepo wa Mungu, ukianza kuendelea tu unasikia hey! Na humu ndani kunafunguka kama kitabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa wa Bwana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Elisha akamwambia Elia, sitakuacha wewe hata mwisho wako wote, kwa sababu nataka nini?
Amen.
Roho yako mara nini? Maradufu.
Marudufu.
Roho maradufu maana yake ninahitaji uwepo wa Bwana, ninahitaji na nguvu zake. Ndio roho maradufu. Sio tu tupate nguvu. Nguvu Bwana, usipoangalia nguvu zinakupeleka motoni. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kwa hiyo dhambi au makosa, sitaki sasa, makosa nilishasema, ila nilisisitiza kwenye makosa. Amen.
Mm.
Makosa nikasisitiza kusema ya kwamba Daudi alisema uyafute makosa yangu. Kosa lisipofutwa linahitaji ujira, lazima litapatilizwa, kwa sababu kosa halilipi mbinguni, ila dhambi ndio inaenda kulipwa mbinguni. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya wapendwa wa Bwana.
Amen.
Ndio maana kosa ukikosea pale pale ni nini? Haleluya.
Amen.
Sasa 43:25 Isaya anasema, naam mimi ndimi Mungu nifutaye nini? Makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Kosa.
Kwa hiyo anayefuta makosa ni nani?
Mungu.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuache ya makosa kwa sababu nataka nitumie dakika chache tu, kwa sababu muda umeenda sana na mwalimu wetu yuko tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo nikawa nawaambia kuanzia wiki hii, kuambia habari ya dhambi. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Dhambi ni nini? Haleluya. Dhambi ni kutokufanya mapenzi ya Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Dhambi ni nini jamani?
Kutokufanya mapenzi ya Mungu.
Kutokufanya mapenzi ya Mungu. Kunafanya nini?
Dhambi.
Bwana Yesu atubariki.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikawaambia neno dhambi kwa mara ya kwanza linatajwa na Mungu mwenyewe katika Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 7. Mungu anaongea na Kaini, anamwambia kwani ukisipotenda vyema hautapata kibali? Usipotenda vyema hautapata kibali. Ninaona uso wako umekunjamana wewe, na dhambi inafanya nini? Inakuotea. Iko wapi? Mlangoni. Dhambi iko wapi jamani? Dhambi iko mlangoni. Ya kupasa sio Mungu akushindie. Hiyo dhambi ya kupata ufanye nini?
Uishinde.
Mungu anatoa tamko la dhambi akimwambia Kaini ya kwamba wewe Kaini, kwa nini uso wako kukunjamana? Kwani ukitenda vyema hautapata kibali? Neno hili liligusa kizito sana siku ya Jumatano asubuhi nilipoongea na kina Frank hapa kwenye Morning Glory. Niliwaambia kwenye habari ya sadaka, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu hakutaka kusema kwamba labda sadaka ya Kaini ilikuwa mbovu. Hapana. Wala sadaka ya Abeli ndio ilikuwa nzuri. Pale alikuwa anajali thamani ya sadaka. Sijui mnanisikia? Bwana asifiwe, mnielewe hapa. Alikuwa anajali nini? Thamani. Ndio maana yule aliyetoa senti moja akiwa hana chochote, thamani yake ilikuwa kubwa kuliko wale walikuwa na mahela mengi, kwa sababu wale walitoa nini? Ziada ambayo haina thamani.
Ziada.
Alitoa mabaki. Lakini sikiliza Kaini na Abeli alichotoa, alichomtolea Mungu. Anasema alitoa uzao Wa wanyama wa kwanza. La pili akasema akatoa wale waliofanya nini? Walionona. Kwa hiyo heshima aliyompatia Mungu si tu kwa sababu natoa wanyama, lakini pili natoa wale waliofanya nini? Walionona. Kwa sababu unaweza ukatoa hapa, leta magunia 10 hapa, sawa? Ya mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Leta magunia mangapi? Tuseme wote. Leta magunia mangapi? Tuseme 10 kwanza. Leta magunia mangapi?
10.
Alafu wewe ulete magunia 10, alafu mtu alete ng'ombe mmoja. Thamani yake ni kiasi gani?
Ng'ombe ana thamani kubwa zaidi kuliko mahindi.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen.
Sio kusema kwamba eti kwa sababu mimi sina kitu. Mungu anaijua thamani uliyokuwa nayo wewe. Na ndio maana alimwambia nani, Paulo alisema na kanisa la Waefeso wazee alipowaita katika Matendo ya Mitume 20:17, aliwaambia 10, 20:28, aliwaambia liangalieni kundi ambalo Roho Mtakatifu ameliweka kuwa nini? Waangalizi, ambalo Yesu amelinunua kwa nini? Kwa bei ya thamani. Unaweza ukakinunua kitu lakini hakina nini? Chumvi ni madini lakini haiwezi kufananishwa na dhahabu. Chumvi ni madini kweli, lakini huwezi ukalinganisha thamani ya chumvi na dhahabu. Wala dhahabu huwezi ukalinganisha na thamani ya diamond. Sijui mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Wala diamond wala nini, wala hii dhahabu huwezi ukafananisha na ruby au gemstone. Bei yake kadogo hivi, lakini bei yake ni ya ajabu sana. Bwana Yesu atubariki.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anaangalia kwa Kaini na Abeli, aliangalia nini?
Thamani.
Uthamani wa kitu. Japo unachokitoa kina thamani. Na ndio maana aliwakataza sana taifa la wana wa Israeli ya kwamba msitoe mnyama mwenye chongo wala msilete kilema. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Moja kati ya makosa, wakati mzee Petro Sanja alipofika kwa mara ya kwanza alipokuwa anatuambia, moja kati ya makosa usipoangalia unaweza ukapata shida hapa duniani ni kuchana pesa. Inakosa hapa na inakosa mpaka mbinguni ukichana pesa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kuna wakati unaanza kulalamika wewe, mbona hela haingii mfukoni? Unakumbukaga ulivyokasirika ukachana ile hela. Hela zinasema kabisa wazi kabisa, tukienda kwa yule anafanya nini?
Anatuchana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Waswahili wengi wanapendaga sana. Si unaona kama hii ni 1000. Bwana asifiwe sana. Hii si shilingi 1000 hii.
Amen.
Haleluya. Yaani kutaka kumpa mtu lazima, unaona hichi kitu? Hii hela inajisikiaje huko? Ndio maana hela inamuogopa maskini sana. Kuta wa mama wa maskini, hela kafunga hapa, kaikunja mpaka yenye hela inasema nakoma we, nakoma una. Bwana Yesu atusaidie. Amsha huyu mtoto huyu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wacha Bwana Edgar ujasiriamali, wasikunje pesa. Kama unatoa pesa, toa pesa tu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Labda siku mkienda kwenye mataifa makubwa, nenda Uingereza, nenda Marekani. Mimi ambaye nimekaa Marekani nimeona. Ni kosa la jinai kweli uwe Marekani unapeleka pesa imejikunja hivi. Polisi wanaweza kukukamata hapo hapo. Kwa sababu kitu ambacho Mungu anasema fedha na nini? Na dhahabu. Ni mali ya kitu, mali ya Mungu unaweza ukafanya hivi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana hata nilikuwa nawaambiaga watu, hata wamama. Wamama ndio wenye matatizo hayo sana. Unaona simu umeinunua 500,000, umenunua dola 500, dola 1000. Unampa mtoto achezee kitu cha thamani.
Au? Hii. Bwana Yesu atusaidie. Lazima kujua thamani ya vitu na kuviheshimu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa naambia hapa siku moja, tulicheka hapa siku moja asubuhi. Asubuhi tuko kwenye morning glory hapo, mtu analalamika kabisa kwamba nguo zangu zote za maombi zimeliwa na panya. Kitu cha thamani kinaliwa na panya. Kitu ambacho kinakuletea utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Dhambi ni kukosa mapenzi ya nini? Ya Mungu. Na dhambi ndio chimbuko la laana. Laana yoyote iliingia duniani kulipoibuka nini? Dhambi. Ndio maana unaanza kuona palipoingia kosa, lile kosa likazaa dhambi, Mungu anatamka kwa Adamu. Bwana Yesu atuhurumie. Anamwambia Adamu, kwa kuwa umekula tunda ambalo nilikuagiza usile, utakula kwa nini? Na kufa. Miba itafanya nini? Utazaa. Hiyo yote baada ya kukosa nini?
Kufanya makosa.
Baada ya kufanya lile kosa, ule uwepo ambao ulikuwa unamfunika Adam na Hawa ukafanya nini? Ukaondoka. Acha aishi yeye kama yeye. Tungekuwa tunaishi kwa raha. Nilipokuwa Burundi pale nahubiri, ndio mtu mmoja aliniuliza hili swali. Mwaka jana ile mwezi wa 7 nilikuwa nahubiri mkutano Burundi pale. Mtu mmoja akaniambia, "Pastor, sasa kwa nini Mungu alileta shetani?" Na mimi nikawa mpole aliponiuliza hili swali. Nikamwambia, nenda umtafute umuulize yeye mwenyewe. Kwa sababu mimi najibuje? Bosco, mimi najibuje? Nikamwambia pale, nenda umtafute kule aliko. Alafu umuulize, Bwana wewe, kwa nini uliletaga shetani? Kwa sababu huyu Mungu naye haeleweki. Kwa nini kwenye bustani ya Eden aweke mti wa ujuzi wa mema na nini? Kwa nini asiweke mema tu? Bwana Yesu atubariki. Dhambi inapoingia, maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 anasema, usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Haisemi Mungu wa Israeli, na ni sio watu wa Mungu. Haisemi Mungu wa wazungu wala Mungu wa Waafrika. Inazungumzia Mungu wako. Kila mtu lazima afike mahala anaye Mungu. Hii ni saa ya baraka. Baraka hazisemi kwa ajili ya watu, zinasema kwa habari ya mtu. Usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu, haijasema Mungu wa mbinguni wala haijasema Mungu wa Israeli, inazungumzia habari ya Mungu wako. Usipotaka kusikiliza hiyo sauti, maandiko yanasema laana hizi zote zitakufuata. Oh, hapa naogopa. Laana hizi zote zitakufuata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa wapi? Mashambani. Litalaaniwa kapu la kukandia, utalaaniwa uzao wako. Alafu moja kule mkali kule moja ninaipendaga inasema utajenga nyumba lakini watakaa wengine. Alafu utaoa mke ataolewa na atachukuliwa na watu wengine. Mambo ya Mungu naye anachosha kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya. Alafu unajua pale mimi amenishangaza Mungu. Kwenye baraka ameweka 1 mpaka 10 na ngapi? 15. Lakini kwenye laana kazijaza kuanzia 15 mpaka karibia 50. Kajaza nini?
Laana.
Baraka kajenga 1 mpaka ngapi? 15. Laana kaanzia 15 mpaka ngapi? Mpaka 50. Bwana Yesu atusaidie sana. Mnanisikia?
Waagiza maadui hawa wakufuate. Wa kwanza, adui ya kwanza ni njaa. Kila mmoja analalamika nini? Adui wa kwanza. Adui wa pili, uchi. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Alafu kuna adui mmoja Mungu amemleta ni wa ajabu. Utakuwa unafukuzwa lakini hujui nani anayekufukuza. Wewe utakuwa adui wa namna gani? Yaani wewe unajua mimi nishakutana na watu hiyo. Hata uongee naye neno zuri tu namna hii. Unaweza ukamwambia mtu habari ya saizi. Wewe unatakiwa uitikie. Wewe unaitikia salama, mwingine ataitikia nzuri, si ndio hivyo? Mwingine unamsalimia tu ujue kama hapo umekutana naye. Ukimsalimia tu habari ya saizi, unamsalimia mimi umenijua wewe. Toka zako. Ujue hapo kimeumana hapo. Alipoamka sijui alilala na nani usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya wapendwa wa Bwana. Tunapozungumzia habari ya dhambi, amen. Ya kwanza kabisa ya kutotaka kusikiliza sauti ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Kwa sababu Zaburi ya 53 inasema, Zaburi ya 53 na kumbuka kwa sababu Zaburi ya 53 inasema mpumbavu amesema hayuko Mungu. Wote wamefanya dhambi na wote wamefanya nini? Kwa sababu ukikataa yuko Mungu lazima ufanye nini? Dhambi. Ukikataa tu kwamba yuko Mungu lazima ufanye dhambi. Sasa kwenye eneo hili la dhambi, Bwana Yesu asifiwe. Tunabakiza dakika 10. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Dhambi inakuotea mlangoni, ya kupasa ufanye nini?
Amen.
Yeye ambaye anayejua kushusha watu anajua kufanya nini?
Kuinua.
Kuinua watu. Ninachoamini kwamba 2025 wafike watu wainuliwe, waseme ya kwamba yuko Mungu jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo Bwana wangu, Bwana. Bwana. Nasema Baba, najaribu Bwana. Baba, hapo mbele.
Nimetengwa na shetani, niwe wako siku zote. E Bwana, nitolee masamaha.
Masamaha Baba.
Kumbuke Mungu, naomba uyafute makosa, futa makosa.
Jiombee, nasema jiombee. Jiombee familia ya kwenu. Jiombee kabisa. Futa lile kosa, kwa sababu kuna wakati linapokumbukwa kile unachotakiwa ukipate au ukipati tena kinapelekwa mbele, kwa sababu kuna kosa linalokutangulia mbele.
Naomba
Mwambie Mungu ya kwamba futa kosa lile.
Mwana wa Daudi,
Mwambie Mungu futa lile kosa. Kosa langu nisamehe,
futa dhambi.
ili kwa ajili ya leo Mungu wetu. Wakamwambia utusamehe, tumetenda dhambi. Tutembee, utusamehe, tumekosea. Bwana tuhurumie Bwana. Bwana juu ya maisha yetu. Utuhurumie Mungu, kwa sababu tunayo safari zaidi ya hii tuliyokuwa nayo leo. Tuna safari nyingine kubwa ya utumishi wa pekee ndani ya maisha yetu. Ukiturehemu na kutuhurumia na kufuta hili, huruma zako ziwe pamoja na sisi Bwana. Haleluya. Mungu wetu na Mungu wangu, unajua Bwana mfalme jinsi tulivyo. Tumekutenda wewe dhambi Bwana, hata kutokuwasikiliza manabii wako Bwana walionena na baba zetu na wakuu wetu. Ee Mungu wa mbingu na nchi, utuhurumie yetu, tuone taifa letu, tuyaone mataifa yetu ambayo yamekumbwa na ghasia yaliyokuwa mengine. Samehe ile kosa, rehemu ile dhambi Mungu wetu, ili kwa ajili yayo tukuone Mungu wetu na Baba yetu, kwa sababu na kwa ajili ya Mungu wetu. Asante Bwana. Oh, Mungu. Bwana hurumia vijana Bwana. Oh Bwana tuhurumie Bwana. Huruma zako juu ya taifa Bwana. Oh. Ah, Yesu. Hurumia Bwana. Haleluya. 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 Nchi yako ya ahadi Bwana. Uliahidi juu ya nchi hizi tatu. Sifa ni zako Bwana. Mungu wetu tuhurumie Bwana. Samaha juu ya watu wako
Peleleze Bwana
ndani ya moyo wangu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi.
moyo wangu, iye nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu, yawezekana e Bwana wangu nimekutenda dhambi.
Bwana Baba Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaiweka DRC Congo mikononi mwako
Baba, Baba wa rehema,
Mungu wetu, upate kurehemu.
Mungu wa huruma,
Ulitukabidhi nchi tatu Mungu, Kenya, Tanzania na Kongo.
Mungu unayesamehe watu dhambi na
Mungu unayejua kuhurumia watu wako Bwana, taifa lako, nchi ya ahadi Mungu,
Ee Mungu wangu, kwa ajili ya nchi ya Kongo, Mungu kumbuka, kumbuka Mungu,
ili kwa ajili Mungu wangu, manabii wako waliinuka wengi Bwana, watumishi wako wengi waliinuka mahali pale Bwana, walinena katika neema kubwa na upako na nguvu zako nyingi Bwana.
ulimkabidhi mtumishi wako Petro Sanja nchi tatu,
Bwana tunaomba, tunaiombea Kongo, tunaiombea Kongo Mungu wetu na Baba yetu.
ikiwapo Kongo, Tanzania na Kenya. Ee Mungu wa mbinguni, unapotikisika Kongo, Tanzania haina amani, Kongo haina amani, Kenya haina amani.
Bwana, Bwana, sikia maombi yetu, sikia dua yetu, sikia sala zetu, sikia maombi yetu tunayoomba siku ya leo
Mungu wa rehema,
Bwana, tukiomba Bwana urehemu, usamehe Mungu wetu Bwana, mji ambao mtumishi wako amelala, mji ambao mtumishi wako amelala, e Mungu wa mbingu na nchi,
Mungu wa baba yetu Petro Sanja, sikia ukairehemu, ukairehemu kwa ajili ya hisani ya mtumishi wako Petro Sanja ambaye ulifanya naye agano juu ya nchi tatu.
ukahurumie Bwana. Bwana, nchi ambayo ulisema ni nchi ambayo uamsho utaanzia kwako, kwa ajili ya Mungu
Mungu unairehemu, Mungu unairehemu, Macho yako nchi ya Kongo, ukaihurumie Yesu.
Bwana, huruma zako ziwe usamehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Mungu, samehe Mungu, hurumia Bwana, huruma zako ni nyingi kwa ajili ya watu wako.
Damu nyingi zimemwagika za watu wasiokuwa na hatia. Mungu samehe, Mungu rehemu, Mungu rehemu, ukairehemu nchi, ukaangalie maskini wanayokufa pasipokuwa na hatia, ukaangalie wasiojua chochote wanaingia shida.
Oh, haleluya. Samehe Mungu, asante kwa sababu huruma zako Mungu. Haleluya.
E Mungu wa mbinguni, wacha damu zao ziwe na thamani machoni pako.
Wetu Bwana, asante Bwana Yesu.
Mungu urehemu, Mungu urehemu, Mungu urehemu. Mungu samehe watu wako, Mungu samehe.
Asante Bwana Yesu, asante kwa sababu Bwana Yesu, tuhurumie huruma zako
Samehe ni kiungo kimoja na nchi hii ya Tanzania, ni kiungo kimoja na nchi ya Kenya.
tatuhurumia Mungu.
Wacha rehema zako ziwe nyingi juu ya nchi.
Damu ya Yesu, huruma zako ziwe pamoja na taifa.
Mungu, kumbuka agano lako, kumbuka agano lako, kumbuka patano lako ulilopatana na mtumishi wako juu ya uamsho wa bara la Afrika.
Kumbuka Bwana, uwasamehe Bwana, hurumia Bwana. Ee Mungu wa mbingu na nchi, Baba, sikia kwako ya kwamba Bwana tunakusihi kwa ajili ya taifa hili Bwana, taifa la watu wako Mungu, walionena, uliwatokea, ulijifunua kwao.
Kumbuka Mungu uamsho wa bara la Afrika. Nchi hizi zisipofungamana zikakaa pamoja. E Mungu wa mbinguni, kumbuka kuna watumishi wako humo katika nchi, kuna manabii wako, kuna mitume.
O Mungu wetu,
Mungu wa mbinguni, kuna wachungaji ambao wako katika nchi hiyo.
asante Bwana.
Kumbuka Yesu, uirehemu nchi ya Kongo, uirehemu nchi ya Kongo, usamehe Mungu wa mbinguni.
Haleluya.
Yatosha Mungu kwa yote yaliyopitikana. Kumbuka sasa rehema, kumbuka sasa huruma. Sante Mungu kwa kuwa macho yako sasa yanaielekea Kongo, yakatende mambo ya rehema juu ya nchi. Rehemu viongozi wa nchi ya Kongo, rehemu watu wote walio katika nchi ya Kongo, rehemu makosa yote yaliyosimama mbele zako Mungu. Kumbuka tu agano lako Mungu, kumbuka agano lilo agana juu ya nchi ya Kongo, Tanzania na Kenya.
Haleluya. Hurumia Bwana kwa damu yako Bwana. Haleluya, Baba wa milele yote.
Mungu, wacha neema yako, wacha huruma zako ziwe nyingi juu ya Kongo.
Huruma yako.
Tunaomba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu utende hivyo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana na tubakie kwenye zamu ya kuomba. Amen. Neno ambalo Yesu alisema, ombeni bila kufanya nini? Kwa hiyo maana yake kila itwapo leo mpaka kieleweke. Haleluya. Na ninaamini kabisa kwamba kadri tunavyozidi kufundisha habari ya dhambi, tutafunua zaidi watu wajue dhambi ni nini. Amen. Ili kwa ajili ya utakaso ambao utakaokuja, kwa sababu tutakuwa na vipindi maalum vya maombi sasa kanisa hapa. Amen. Na watumishi ambao mmeona wamekuja, tutakuwa na maongezi nao, alafu tutakuwa na saa za maombi na siku za maombi. Amen. Tutawatangazia wote kujua kwamba tutakuwa na maombi ya namna fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wote ambao wageni waliofika, karibuni katika jina la Yesu. Isiyo mara ya kwanza, njooni tena. Huu ni mji uliojaa wageni wa kila namna. Amen. Bwana asifiwe. Mji ambao unapenda wageni kwa sababu ni mji umejaa baraka. Na zaidi ya yote naomba tusiache kuiombea taifa la Kongo. Amen. Waombea wa Kenya nao kuna vurugu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo nchi zote hizi tunahitaji kuziombea ili zifike mwafaka kwamba Mungu akumbuke ahadi yake aliyoahidi, kwa sababu ukikosa amani kunakosa utulivu wa kufanya vile unavyotakiwa kufanya. Bwana asifiwe sana. Wangapi tutasimama kwenye zamu ya kuiombea Kongo jamani? Naomba tusimame kwenye zamu ya kuiombea. Amen. Maombi, kitu kimoja nataka niwaambie, maombi sio mpaka upigane ngumi. Maombi ni kutamka mbele za Bwana, ndio kitu kinaitwa maombi. Sijui unanisikia? Na niliwaambia hapa watu wa Gongo la Mboto, Mungu waga hafanyi jambo kama uombi. Yeye alituwekeaga hiyo sheria, bila kuomba hafanyi. Anabakia anafanya nini? Anakuangalia tu. Lakini ukitamka neno ndio yeye anafanya nini? Anatenda. Amen. Na Mungu atubariki katika jina la Yesu. Mwezi huu ni mwezi wa nini? Shika hilo neno. Mwezi wa nini huu? Mwezi wa uwezesho. Kwanza tunaanza kuwezeshwa kwa wajasiriamali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaamini kabisa kwamba tunaenda kufanya yale ambayo Mungu anataka. Haleluya. Na tutaenda. Msione kama watu watapungukiwa hapa. Kila mmoja atakuwa na furaha tu.
Amen. Na Mungu atubariki katika jina la Yesu.